Mafuta gani utumie kupika chakula chako? Hili ni swali ambalo huwa naulizwa sana. Sitapenda kuingia kwa kina zaidi. Kwenye kitabu cha sayansi ya mapishi, Suluhisho la Kitambi cha Wanga na Magonjwa ya Lishe, nimeeleza zaidi ya peji 50 juu ya sayansi ya mafuta, cholesterol na magonjwa ya lishe. Mimi ninachokiona, watu wengi hatujui sayansi ya vyakula vya mafuta. Watu wengi hatujui sayansi ya vyakula vya cholesterol. Watu wengi hatujui chanzo cha kuhusianishwa kwa mafuta na unene, chanzo cha kuhusianishwa kwa mafuta na magonjwa ya moyo, chanzo cha kuhusianishwa kwa mafuta na magonjwa mengine mengi ya lishe. Watu wengi hatujui sayansi yake. Ukitaka kujua, usio unasikiliza tu watu pop na kunasa kitu na kukifanyia kazi. Mimi nakupa kama mwanga fulani, alafu wewe pata muda wa kusoma zaidi kwa kina. Ndio lengo kwa nini niliandika kitabu, kwamba ukiona hiki ninachokiongea kina utata kichwani mwako, pata kitabu, soma kwa kina. Sijawahi kuona mwanafunzi wangu amesoma kile kitabu cha sayansi ya mapishi akakimaliza, halafu akaja na maswali, na kuwa nimejibu maswali yake yote, kwa sababu ni maswali ambayo hata mimi daktari nilikuwa najiuliza, nikaamua kuyatafutia ufumbuzi na nikapatia ufumbuzi. Niko hapa kukuambia vitu ambavyo sipendi siku moja nije nikutibu madhara yanayotokana na vyakula vya mafuta. Kwanza nikwambie tu siri moja. Mafuta huwa hayaleti madhara kwenye mwili kwa kuongeza unene. Ingekuwa ni hivyo basi wale watoto wadogo tunahitaji waongezeke kilo vizuri, tungekuwa tunawapa vyakula vyenye mafuta mengi ili wanenepe. Lakini lishe ya mtoto ili tuweze kumuumua haraka awe na mapingili mapingili, tunachokifanya tunachukua mchanganyiko wa nafaka. Sio lishe, ni mchanganyiko wa nafaka. Tunachukua mtama, ulezi, mahindi, uwele, hivi tunavichanganya, tunampa mtoto atumie. Huu ni mchanganyiko wa nafaka, sio lishe. 95% unakuwa ni mchanganyiko wa nafaka. Umeona? Ndio maana mama inafikia tu anaona aibu. Anaona, mbona nimechanganya nafaka tu? Hebu leta donge la mafuta huko, anadumbukiza kwenye uji wa mtoto. Kwa sababu anaanza kujistukia sasa. Kwa nini ni mchanganyiko wa nafaka tupu? Kwa hiyo watu wengi hawana elimu. Huwezi ukala vyakula vya mafuta ukarundika mafuta mwilini. Tunaelewana? Labda siku nyingine nitafundisha kwa kina juu ya utofauti kisayansi katika haya makundi makubwa ya vyakula. Lakini leo nilitaka nikwambie kwamba watu wengi ninao wahudumia wanaumwa magonjwa yanayotokana na kula vyakula vilivyokaangwa kwenye mafuta ambayo ni dhaifu kwenye moto. Hivi ushawahi kujiuliza neno vegetable? Vegetable maana yake ni mboga. Alafu imeitwa oil, vegetable oil. Mafuta ya mboga. Mafuta ya nini? Ya mboga. Vegetable oil. Mafuta ya mboga. Hayo ni mafuta ambayo kwa jina zuri na sahihi yanatakiwa yaitwe seed oil, mafuta ya mbegu. Ni mafuta ambayo yanatokana na mbegu za pamba, ni mafuta yanayotokana na soya, ni mafuta yanayotokana na mahindi, ni mafuta yanayotokana na alizeti. Ni mafuta ya mbegu. Fikiria hindi litoe mafuta, Soya itoe mafuta, alizeti itoe mafuta. Mlolongo wake kidogo ni mrefu, sio sawa na nikichukua nyama iliyonona nikiipika inapata mafuta. Nikichukua mafuta maziwa nikichekecha napata mafuta. Umeelewa? Nikichukua mawese napata mafuta. Kwa hiyo swali hili nalijibu ya kwamba ukitaka kula chakula uwe na afya njema, hakikisha unapika kwa kutumia mafuta asili ya chakula chako hicho ulichochagua kupika. Yaani kama nyama ina mafuta, basi pikia hayo hayo mafuta ya nyama. Kama kuku ana mafuta, basi pikia mafuta hayo hayo ya kuku. Umenielewa? Kama samaki ana mafuta, hayo hayo mafuta ya samaki. Sijui tunaelewana eh? Kabla ya kufikiria mafuta gani nipikie chakula changu, fikiria hicho chakula unachopika hakina mafuta. Kama kina mafuta, tumia mafuta hayo hayo, utaimarisha afya yako. Hii ni siri kubwa nakwambia. Sasa kibaya zaidi, unaenda kutafuta kitoweo ambacho hakina mafuta, alafu unachukua mafuta ambayo ulikaangia samaki jana, ulikaangia chipsi jana, mafuta yale ya alizeti uliokaangia chakula jana au juzi au wiki nzima umekuwa ukiyakaangia, hayo mafuta ndo unakuja tena kupikia chakula cha leo ambacho umeenda dukani umesema sitaki chakula chenye mafuta, alafu unakuja kulostia chakula chako mafuta uliokaangia vyakula vingine juzi. Watu wengi wanauguzwa na vyakula vilivyokaangwa kwenye mafuta ya kurudia, na kibaya zaidi, madhara yake ni makubwa mno. Moja ya nadharia ambayo nimekuwa nikiwasaidia wengi kutibu magonjwa ya lishe, mimi ninaamini ya kwamba magonjwa mengi ya lishe ambayo watu wengi wanasumbuka ni magonjwa yanayotokana na mwili kuwa kwenye mzio sugu unaotokana na mwili kuwa kwenye msongo wa sumu nyingi za vyakula tunavyokula, hasa vyakula vya kukaanga. Kwa hiyo chronic inflammation, low grade chronic inflammation inaleta athari mwilini kwenye ngozi, unapata pumu ya ngozi. Unaleta athari mwilini kwenye njia ya hewa, unapata pumu ya kifua au chronic obstructive pulmonary disease. Kingine unapata allergy. Inakiathiri kwenye mambo ya uzazi, inapunguza sperm quality, sperm concentration na hata uwezo wa kuzaa unatoka. Ikiathiri kwenye ovary inasababisha ubora wa mayai kupungua, idadi ya mayai kupungua, uwezo wa kutoa yai kila mwezi unaondoka, uwezo wa kubeba mimba unatoweka. Hizo ni athari ya vyakula vya kukaanga. Mimi nawaambia kwa sababu watu wengi wanaopona maradhi, mimi hakuna cha ajabu ninachokifanya mbali na kuwaondoa kwenye vyakula hivi. Kwa hiyo natamani sana ni kuondoe kwenye hivyo vyakula. Matatizo ya mifupa. Sisi hapa asilimia kubwa ya wagonjwa ninaowahudumia ni watu wazima, miaka 50, miaka 55, miaka 70, wagonjwa wote. Kuna mama juzi ananiambia, dokta, sijui nikupe nini, mimi naweza kuchuchumaa na kusimama, sijui nikujengee wapi sanamu yako kaka, kwa sababu alikuwa anateseka na pending stroke ya upande huu wote, anatembea kwa kuchechemea. Mimi nilimuona siku hiyo alimleta mume wake kuja kutibiwa, nikamwambia wewe pia unahitaji kutibiwa. Baada ya kumpima nikamkuta vyakula vimemuathiri kwenye mifupa, na baada ya kumfanyia matibabu anasema mimi leo naweza kukimbia, nimerudisha matumaini mapya kuwalea wajukuu zangu. Haya yote huyu mtu alikuwa ameathirika na vyakula. Hakuna kitu cha ajabu ambacho namtoa. Kwa hiyo nakushauri ukitaka kula chakula, fuata principles hizi kuu tatu au nne. Principle ya kwanza, kula vyakula vilivyochemshwa sana sana.
Unapoenda sehemu yoyote, waambie sitaki vyakula vilivyokaangwa, kwa sababu hujui kakaangia mafuta yaliyokaanga vyakula kwa wiki ngapi. Mama mantilia wamwagi mafuta. Repeated using ya mafuta ambayo yamekaangia vyakula kwa wiki, mwezi, ni hatari mno kiafya, yanafubaza mwili sana. Jambo la pili, kula vyakula vilivyochomwa. Sasa hapa kwenye kuchoma, unakuta mtu anachoma mishikaki, anadumbukiza kwenye mafuta yale yaliyotokota kuanzia asubuhi, ndo anaweka tena kwenye moto, anataka mishikaki iwe milaini. Nenda sehemu mwambie nataka huyu kuku nichomee hapa, nataka nyama iliyochomwa bila kuwekewa mafuta. Si tunaelewana? Nilienda Arusha kufanya semina. Siku moja nimekaa hoteli nataka kula, nashangaa nyama zinachotwa na kijiko kutoka kwenye mafuta yanayotokota, mafuta ya alizeti. Alafu mtu anasema nyama zinaleta gauti. Maandalizi ndo yanaleta gauti. Unaandaaje kuku? Unaandaaje samaki? Unaandaaje nyama? Kwa watu wengi wanauguzwa na ignorance ya kutokujua namna ya kuandaa chakula. Anasingizia nyama ni mbuzi, ndio inaleta matatizo ya mifupa. Maandalizi. Kwa hiyo omba nyama ya kuchoma na umwambie kabisa mara mbili mbili, nataka nyama ya hivi. Jambo la tatu, kama unataka kurosti, rostia mafuta ya nyama yenyewe. Rosti kwa kutumia mafuta ya kuku mwenyewe. Kama kuku ana mafuta, samaki ana mafuta, rosti kwa kutumia hayo hayo mafuta, usitumie mafuta mengine. Kwa ujue namna ya kuchagua kitoweo kilichonona, basi unaepukana na hayo mafuta. Kwa ukifuata ushauri wangu huu, utajikuta ya kwamba hauna bajeti ya mafuta, na utashangaa kwamba bajeti ya mafuta itapungua nyumbani kwako, kwa sababu hautakuwa na uhitaji wa mafuta mengi kupikia chakula, kwa sababu vile vyakula vichache vinavyobaki ambavyo havina mafuta, kama mboga za majani, labda kama dagaa, vile vitu ambavyo havina mafuta, basi unaweza ukatafuta mafuta sahihi, labda kama mafuta ya nazi, mafuta ya samli ya ng'ombe, siagi ya ng'ombe, mafuta ambayo hayo ndo mafuta ya mzaituni. Kwa hiyo kama wewe utapenda mafuta ya mzaituni utatumia, mafuta ya nazi utatumia. Of course mafuta yote ambayo ni asili na ni mazuri kiafya, bei yake imechangamka. Mafuta yote ambayo si mazuri kwa afya ya binadamu, bei yake ni che. Kwa hiyo ili uweze kupunguza matumizi ya mafuta, jitahidi sana kufuata ushauri ambao nimekupa. Utashangaa matumizi ya mafuta yameshuka. Kama ulikuwa unanunua lita 10 kila mwezi, lita 15, 20, matumizi hayo yanaondoka katika familia. Mwingine ananiambia sasa wali tutapikia nini? Unachotakiwa kufanya kama unapika wali na kuku, ule ule mchuzi wa kuku unaweza ukapikia wali. Ule ule mchuzi wa nyama unaweza ukapikia wali wa watoto. Huoni kwamba umeepusha kutumia mafuta mabaya? Hivi wewe mama huwa unaingia jikoni, wewe baba huwa unaingia jikoni, unamwangalia dada wa kazi anachokifanya? Siku moja napa story, nilinunua mafuta ya samli nikaweka jikoni. Nikaenda kwa dada, nikamuuliza, dada, mbona haya mafuta niliyonunua ya sasa hivi nimepitisha kama wiki mbili sasa tatu, mbona sioni yakiisha? Unafanya nini? Mbona huyatumii? Akaniambia sasa haya ni mgando, mi nitafanya nini sasa? Nikamwambia kwa hiyo unatumia mafuta gani? Akainama kwenye shelf kule akavuta dumu la mafuta ya mbegu. Nikamwambia what? Mimi nimekuletea mafuta haya upikie chakula, afu wewe unatumia mafuta hayo kwa nini? Mazoea. Nikaanza kumfundisha, na nilipoinama kule chini nikakuta mafuta mengine ameyatunza. Maana yake ni kwamba angearudia kupikia chakula changu, au alikuwa anayarudia kupikia chakula changu. Nikaambia marufuku kufanya kitu kama hicho. Nikaanza kutoa darasa. Nikatoa darasa, nikamuelewesha nini ambacho inatakiwa kukua, nikamuelewesha. Sasa siku moja akaniambia hivi, "Dokta, nimejifunza kitu." Nikamwambia kitu gani dada? Yaani Nikichukua samaki nimfanyie shallow frying, yani kaange kwa huku kwa huku kwa kutumia samli, yale mafuta hayachafuki haraka, na nikitumia mafuta ya nazi yale mafuta hayawi meusi haraka. Lakini tu nikitumia mafuta mengine kama mafuta ya mbegu, I say, nikitupa tu samaki hivi mafuta yale ghafla yanakuwa meusi ghafla, yanaathirika haraka sana. Hiki ni nini? Nikaanza kumweleza juu ya uimara wa mafuta haya na udhaifu wa mafuta haya na jinsi gani si salama kwa afya. Alinielewa na akawa mfuasi wangu, akawa na imani kwamba mafuta mazuri ya kupikia ni yapi. Kitu kikubwa kinachowauguza watu wengi ni mafuta ya kupikia chakula. Jitahidi sana kuwa makini ili uweze kutunza afya yako. Kama unahitaji kujifunza zaidi elimu hii ninayoitoa, kitabu hiki kimewasaidia watu wengi sana. Kitabu hiki nililenga kumbadilisha mwanamke. Kitabu hiki nililenga kuibadilisha familia. Kitabu hiki kimeokoa watu wengi sana. Yaani ingekuwa shuhuda ni utajiri, mimi ningekuwa bilionea. Natamani sana usome hiki kitabu. Nafahamu ya kwamba elimu yangu inaweza ikawa na mkanganyiko kichwani mwako, ni kwa sababu hauna maarifa ya kutosha. Soma hiki kitabu. Ni kitabu kikubwa, lakini ukitenga muda unaweza kufanikiwa kukisoma. Kila siku soma chapter moja, kitabu hiki unakimaliza. Kila siku soma chapter moja, kitabu hiki unakimaliza. Utajifunza katika kitabu hiki sayansi ya vyakula, vyakula vya wanga, mafuta, protini, vitamins, madini, cholesterol, vyote hivyo vimefundishwa kwenye hiki kitabu kwa kina, sio kwa lugha nyepesi nyepesi, ila nimeandika kwa Kiswahili. Umenielewa? Nimekiandika ili kuhakikisha kwamba kila mwanamke anakuwa na uelewa wa vyakula, jinsi gani vina uhusiano na magonjwa. Utajifunza pia sayansi ya magonjwa yote ya lishe, yaani magonjwa mengi ambao wagonjwa wengi ambao nimekuwa nikiwahudumia, sayansi yake nimeiweka kwenye hiki kitabu. Lakini pia utajifunza jinsi ya kuandaa chakula bila kuiuguza familia yako. Kitabu hiki ni muhimu sana. Kitabu hiki pia kitakufundisha jinsi ya kuunda sahani ili ule uwe na afya njema, na kitakufundisha pia wakati gani ule na wakati gani usile hivyo vyakula ambavyo umejifunza kwenye hiki kitabu. Kitabu hiki ni muhimu sana. Ningetamani kila mtu ambaye ananisikiliza awe nacho nyumbani, na si kama pambo, akisome. Ni kitabu kizuri sana, kinapatikana zaidi ya mikoa 15. Kama wewe unakihitaji, chukua namba zilizoko hapo chini ili uweze kuwasiliana na mawakala wetu upate nakala ya kitabu hiki cha Sayansi ya Mapishi. Nitafurahi sana kama ukiacha maoni yako hapa kwa haya masomo ambayo nikitoa. Mungu awabariki. Naitwa Dr. Boaz Mkumbo. Tunapatikana Mwananyamala, Dar es Salaam, mkabala na hospitali ya Mwananyamala. Karibuni sana.